Kuna ibada, Friday kuna mkesha,
Sunday ni ibada.
Sunday kuna ibada.
Ibada.
Siku ngapi?
Tano.
Kila
Hii.
unabakisha siku ngapi?
Monday pekee.
Sa Monday na kwanza, si unajua umeambiwa kuanzia Friday, so Jumamosi ondoa, kwa sababu huwezi kutana na mama Jumamosi na kesho ni ibada.
Monday.
So unabakisha mama, baba anafaa onanange na mke wake siku gani?
Moja.
Only Monday. Unaona dini vile itakufanya. Huoni kabisa ni msiko. Hiyo ndoa itakaa. Ai, simnisaidie jameni, ndoa itakaa.
Haiwezi.
Huo si mzigo umewekewa mabegani mzito.
Mama pia alisafiri huko kwao.
Na ukienda mama huenda alisafiri, so mzee kaa rada.
Ndoa imeisha.
Ndoa imeisha hapo, hakuna ndoa. Haleluya. Hapo ndio dini ilitufanya maneno. Sasa umefundishwa kuhusu matendo ya mwilini miaka 10, miaka 9, au kwa unafundishwa kitu cha kweli. Mimi by the way tangu nimepata injili ya kweli nakuwa huru zaidi kuliko vile nilikuwa kwenye mafundisho yasiyokuwa sahihi. Unaenda kanisani unajihukumu. Ukichanganya kidogo mtu akwambia twende tuombe mtu tumtoe pepo, unasema nitafika hapo juu na mapepo ina uongo sana. Inaanza kusema ya wewe ukumbuki kwenye ulikuwa, ukumbuki kwenye ulikuwa, sasa unaogopa kwenda. Sema hapana, unakaa mbali kwa sababu kinaweza umana kule ukaanikwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So miaka 9 umekuwa katika kuoshwa, lakini ulikuwa unaoshwa kwa nje lakini sio ndani. Haleluya.
Amen.
Na So ulichokuwa unafundishwa miaka 9 haikuwa matokeo ya ujuzi unaotokana na ukombozi wa Yesu Kristo. Ulikuwa unatembea gizani. Ulikuwa unatembea gizani. Ulikuwa unaonyeshwa matendo yako ambayo ni matendo mafu. Tuko pamoja? Yaani miaka 9 chenye ulikuwa unaonyeshwa ni matendo mabaya yaliyo kwenye maisha yako. Unaonyeshwa jinsi ulivyo mbaya, jinsi ambavyo unanuka mbele za Mungu, jinsi ambavyo Mungu hakutaki. Hicho ndio ulikuwa unaonyeshwa miaka 9. Maana wakati miaka 5 ilifika ndio ukaambiwa wewe ni mzao mteule, wewe ni taifa la Mungu, umezaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu anakukalia milele, umevuka kutoka mautini umeingia uzimani, wewe ni mwana wa Mungu milele. Haleluya. So umeanza kujitambua wewe ni nani miaka 5, lakini miaka 9 hata ulikuwa hujui wewe ni nani. Mara nyingine pastor anakuja anasema nataka kuhubiri kuhusu uzao wa nyoka. Na akifundisha uzao wa nyoka anasema hata hapa kuna uzao wa nyoka. Na anaambia watu ndani wamekaliwa na Roho Mtakatifu. Mimi nakumbuka pastor mmoja ambaye sitamtaja jina aliwaita washirika wake kwamba ni mashetani. Kama hukuweka wakati ule usiniulize ni wakati gani. Bora hiyo imepita. Sasa mimi nilikuanga na maswali. By the way nilikuanga na maswali. Kwa nini uite washirika? Washirika hao ni kama watoto wako. Sasa umewaita mashetani. Hao. Unawahubiria injili unawaita mashetani. Na unajua kuita mashetani in context ya Paul. Wakati Paul anafundisha, aliwaita mashetani in context kwamba mmejaa maovu, mmejaa vituko ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mashetani? Eh? So ulikuwa pale kwa ajili ya kuonyesha matendo yako. Unajua dini inakuonyesha jinsi ulivyo na haikuonyeshi jinsi ulivyo rohoni, inakuonyesha jinsi ulivyo outside. Hakuna mtu mkamilifu kwa nje. Makosa unakutana na vituko, umefanya hii, umeanguka, umefanya hii. Haitakuonyesha wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo. Inataka kukuonyesha vile ambavyo wewe unafanyanga. Ukikutana na mdada kule nje masaa ya saa 1 na ndugu, tayari unakuja kuhubiri kanisani.
Ushahidi ni nyumbani, nikienda nyumbani mama ni huwa napata mambo kwa mama yangu. Ananiambia kuna ndugu kule nyumbani huwa anachuna madawa. Ni ndugu huko nyumbani, ni yule anachunanga madawa ya kienyeji. Huyo ndugu si mchawi. Huyo nani aliwaambia watu wanaochuna madawa ya kienyeji wote ni wachawi? Hello? Hello? Huyo mtu ambaye anaona kama sasa huyu ndugu anachuna dawa, anatibu ng'ombe, anatibu watu, bado ni kijana, hajakuwa mzee. Sasa akaenda kanisani. Alipoenda kanisani na pastor anajua story yake. Pastor akaanza kuhubiri kuhusu huo uchunaji wa madawa, vile ni vitu vibaya, vitu vya uchawi, sijui. Na jamaa amekaa hapo bwana.
Hawezi kurudi.
Ilimvunja moyo sana, akashangaza mambo gani haya? Sasa hivyo unaona, baada ya pastor hubiri wokovu, anafundisha matendo mafu, anafundisha vitu. Kwani hebu nikuulize, kama unajua dawa, wangapi wameshawahi kunywa dawa ya kienyeji wakapona? Ni mbaya kunywa dawa ya kienyeji?
Hata najua.
Hata mama anasema anajua dawa ya kienyeji ni mbaya. Unajua dini ilituambia hizi dawa ni mbaya.
Baya.
Wewe unafikia dawa yenye una meza ya tembe ilitoka wapi? Hewani, kwa matope. Ha? Zilitoka wapi?
Walisema kwa
Chemist. Hakuna kusoma chemist. Hivyo niliona umeanguka chemist. Hivyo ni si wa chemist. Yeye alianguka chemist. Mnajua mitishamba inatengeneza mwili unakuwa smooth.
ya.
Ha? Hakuna hapa watu, kwani mko wapi? Mnaniangalia kama mjui.
Wanakunywanga chemistry hapa.
Eh?
Wanakunywa chemistry.
Nimekunywa chemist. Tulipanda gari siku moja tukienda nyumbani, wakati tumeenda matanga na kina Judy, kina Hilary. Sasa kuna ndugu akakuja hapo na dawa. Unajua tena alikuja. Wakati nimeenda amekuwa kwa gari huyo huyo. Anaitwa sijui Kasungu. Kasungu yule huwa anaongelewa na Leonard Mambo Mbotela sijui. Pia anaitwa Kasungu kitu kama hicho. Yule msemo mnono. Tena akakuja anachukua kadawa, akishawafundisha anachukua katembe kamoja hivi, alafu anaweka kwa maji na kaa koko. So akiingisha kana akifanya kakiingia tu hivi, akifanya hivi kameshapika hiyo koko imekuwa white. Sasa nakwambia hii ni dawa ya kuosha nini? Damu. Hadi tukachukua. So unajua kile kilifanya nichukue ni ile ilipatilisha maji haraka. Ilifanya maji kuwa meupe haraka. Akasema hii kama inasaidia tu hivyo tumboni na ioshe hivyo afadhali hii. Nikachukua. Unajua na anakuanga ameshakuteka mawazo, anakuambia, unajua kuna watu wanamjua, nyinyi msifikiri ni biashara anafanya by the way. Watu wanamjua. So anakuwa amekwambia hii dawa haina madhara na haitakuaffect na utaala. Maana. Lakini mimi nataka dawa yenye ni kinywa ikiosha uchafu utoke, si ndio? Yeah, ukienda choo unasikia harufu imebadilika kule. At least damu inaoshwa. Sasa umenipa kitu, hakuna change yoyote.
Hakuna
By the way, mimi sikusikia any change. Nilikuwa kama kawaida.
na ni tamu.
Maana ona kama ni kichwa kinakuuma kwa sababu tumbo ina shida. Kama unakunywa damu inaosha, dawa ya kuosha damu. Tumbo si kama tumbo ndio ilikuwa chafu. Zinafaa kichwa kinyamaza. Yeah. Kishe yale maumivu. Kwanza anakuambia ati utasikia huku kumenyooka sasa kumekaa sawa. Wanaume mambo itakuwa mzuri. Wapi? Shida ni ile ile. Haleluya. Ukisema shida ni ile ile si mimi. Wewe shida umeanza kusema na kuwa na shida. Ndio shida, mtu akiongea akipeana mifano mnaanza kuchukulia ni real. Ninatoa mfano tu. Namna gani so tumesema miaka 9 umeishi mambo yasiyo kweli ambayo hayana record juu yake. Miaka 9 umeishi mambo yasiyo ya maana ambayo hayana record juu yake. Haleluya. Unajua nasema hivi, kaa tu chini ujiulize. Sasa kama Mungu atakuwa anaangalia kila tendo ulifanya duniani, atakuja kumalizanga lini? Sasa unakuta, unajua kama ni hivyo inamaanisha ukiingia mbinguni Mfano, wanaondoa mabaya waweke kando, chukua mazuri waweke pande hii, wakwambie hivi ndio ulivyo. Sasa mabaya yaliingiaje kwa Mungu? Haleluya. Mabaya yaliingiaje? Yalipitia mlango upi? So kinachohesabiwa pale ni mambo ambayo ulikuwa katika kweli, ujuzi wa kweli. Haleluya. So namna gani unafanya maisha yako ya kiroho iwe na mpangilio? Ni namna gani unafanya maisha yako ya kiroho yawe na mpangilio? Unafanyaje? Mfano ama jibu nitalitoa kwa mfano. Mfano, umejifunza kweli alafu uanze kuishi uongo kwa muda mrefu. Umeishi ukweli alafu uanze umejifunza kweli alafu uanze kuishi uongo kwa muda mrefu. Ukianza kuishi tena kweli, utarudi mahali uliachia. Kwa pamoja. Haya. Nasema hivi, ni namna gani unafanya maisha yako yawe na mpangilio? Haya, nilikuletea kwa hadithi kidogo. Maisha ya mwanadamu bila Mungu hayana mpangilio. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Mwanadamu yeyote asiyekuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, maisha yake hayana mpangilio. Anaishi kiholela holela. Yaani haribu sana, anaishi ovyo ovyo. Maisha Mungu alipokuwa ametengeneza kila kitu, mwanadamu akaingisha dhambi, akaharibu kila kitu. Yesu anapokuja, anakuja kurudisha kitu in order, anarudisha vitu mahali pake. Tuko pamoja? So mwanadamu bila Mungu ako useless. Ni mtu useless. Hata kama amekuandika kazi na hana Mungu, ni hana faida. Hujashinda wewe, hakuna siku atakucheka kwa mambo ya roho. Atakucheka ametoka wapi? Sasa kashangaa hii nini? Tajiri yangu ni useless wewe. Wewe unaweza chekwa na mtu asiyeamini injili ya kucheke kwa habari za Mungu. Ha? Unajua shida utaniambia si wanatoanga advice. Unajua advice ya mtu ambaye hajaamini injili na mtu ambaye anaamini injili vitu viwili tofauti. Huyu yule ambaye ameamini injili anakupa advice kutokea kwa roho aliye ndani yake, na huyu ambaye hana Mungu anakutolea advice kwa hisia. Ni vitu anafikiri, ni vitu anawaza, havina msingi, vina msingi wake. Haleluya. Mtu ambaye hana Mungu maisha yake, ni mtu ambaye hako tu, hana faida mpaka wakati ataingia kwa wokovu. So ni namna gani utayafanya maisha yako ya kiroho yawe katika mpangilio? Ndio nasema mfano toa, umejifunza kweli alafu uanze kuishi uongo kwa muda mrefu. Ukianza kuishi tena kweli utarudi mahali ulipoachia. Miaka ulioishi kwa uongo inaenda hivyo. Unarudi penye uliachia wakati ulikuwa unajifunza ukweli, utarudi pale pale, kuanzia pale. Haya, kwa njia rahisi. Wakati umekuwa kanisani mara ya ndio, yani tuseme umeokoka, wakakufundisha kuhusu ni nini maana ya wokovu, wakakufundisha ni nini ambacho Kristo alifanya kwa siku tatu wakati alikufa, ni nini maana ya ufufuo wake, ukajua jua, ukaenda ukaondoka tena ukaanza kufundishwa uongo. Unajua ukirudi, kama ulituaja tumefundisha somo kuhusu ufufuo wa Kristo, ukawa umeelewa, ulipoenda haukutana na kitu kinaitwa ufufuo wa Kristo. So ukirudi, hata tukikutana wewe baada ya miaka 10 umekaa nje kwa uongo, tukuulize wewe, so baada ya ufufuo wa Kristo what next? Atasema nini? Hana kitu. So akirudi anataka ataanza kujifunza kwenye alifanya nini. So maisha yake ya rohoni yataanzia pale kuhesabiwa, kuwa recorded. Wakati ameanza yataanzia tu kwenye aliachia pale. Ndio unaona ukiwa unafundisha ukweli, uache ukweli uende mbali, ukirudi ni kama unaanza siku ya siri. Ama hujaisikia kitu kama hicho? Ha? Huwezi kuwa umesikia uongo Kwa sababu umesikia uongo mwingi ukakuja kwa ukweli. Wakati ukweli unakuja unasikia unapangua ule uongo ndani yako. Ama sio hivyo? Unaanza kupika ule uongo ukiondoka. Wakati unapika unajikuta uko empty. Kuna wakati mmoja fundisho likifundishwa, kama unasema mimi najua injili. Wakati inaanza kufundishwa mpaka unapanua mdomo unasema, oh, Joshua ni shahidi, tumeshaulizana wewe kuhusu mhubiri fulani amehubiri fundisho fulani. Tukaulizana Joshua, ulisikia vile alieleza? Yaani nimeshangaa sana. So inamaanisha kila nimeishi kujua na kila nimekisikia ni vitu viwili tofauti. So inamaanisha niachilie kila nimeishi kukijua, nichukue kila ambacho ni cha kweli. So ni uoni kabisa huyu mtu amefundisha mpaka nikapaki empty, ni kama sijataokoka. Sasa wakati hiyo injili inaingia, naanza kuchukua hayo mambo upya. So hebu niambie, umeokoka leo, umefundishwa kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Baada ya kuzaliwa mara ya pili ukaanza kufundishwa uongo. So wakati utapata ukweli, nakwambia ule uongo wote uliojifunza hiyo miaka yote utaondoka, utabaki mtu mpya, yaani utabaki tu empty. Sasa uanze kupokea sasa upya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. So wakati ulianza kujifunza ukweli, ilikuwa ni wewe halisi. Wakati uliacha ukweli, ulifanya vitu vingine vya kuika. Hakuwa wewe halisi. Haleluya. Hakuwa ni wewe halisi. Wakati ulikuwa kwa kweli, ulikuwa unaambiwa wewe ni nani ndani ya Kristo. Unaweza ukafanya nini ndani ya Kristo? Kristo naye anafanya nini ndani ya maisha yako? Ni nini kitatokea mbele? So ulikuwa wewe original, ulikuwa ni wewe. Lakini baada ya kutoka ukawa confused, ukawa mtu mwingine tofauti. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hii ingesimwa hii. Mfano hii angaliwe. Hakuna mtu wa kuangalia huko. Sisimwe, stima iki, kama ni stima imepotea itapika hizo nini vyombo hata zitachomeka. Sifungwe, yani isimwe hapo hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So wakati uliingia kwa uongo muda mrefu, wakati utaanza kuishi tena, utaanzia mahali ambapo uliachia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So hivyo ukikwepa kujifunza utajikuta umerudi pale pale. Wakati umekwepa kujifunza ukweli wa neno la Mungu, wakati unarudi unaanzia pale pale ulipoachia. Tuko pamoja? Wesi Paul hata anasema wesi msingi ambao amejenga, wesi jenga msingi mwingine juu mpaka upomolewe, si ndio? So kama Paul ameanza ukweli alafu uweke kitu makorokoro, inamaanisha wakati utaanza kupata ukweli tena, hicho ambacho ulikuwa umeanza kupanda kwa ule ukweli ulipata kitaondolewa. Ndio unaanza fresh. Haleluya.
Amen.
Ni kama haja nikupe mfano. Maji yamefika hapa kwenye hii alama ya white. Alafu ukakuja napeana tu mfano, ama niseme kuna kitu umeweka hapa, alafu kiko strong. Alafu hapa kiko strong cha kwanza, hiki cha pili kufika hapa sio strong. Chenye umewekelea kwa hiki si strong, kimelekea. Alafu kuja uchukue kitu kingine strong uweke juu. Nini kitafanyika? Ha? Itafanya nini?
Katikati tena.
Ita sing, si ndio? Si ita sing ndani. Itakuja iambatane na hiki ambacho kiko strong. So kile cha katikati kitakuwa kiko waste. Si kama mnanielewa? Tuko pamoja. Ndio sababu wakati umejaa uongo, ukija kwa ukweli, unaachilia uongo, unaanza kupokea nini?
Kweli.
Ukweli. Huwezi chukua ukweli na uongo usiweke pamoja utembee naso, utakuwa mtu umechanganyikiwa.
Na itakuwa uongo.
Na tena tutaita uongo si ukweli. Sasa wakati umekaa kwa uongo muda mrefu, ukweli ukiingia, sasa ni uongo uanza kuondoka pole pole mpaka ujikuta kwamba umekuwa mtu mkamilifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. So ulipoachia, so mtu anaanzia alipoachia, kwa sababu ni roho yako ilirekodi katika ulimwengu wa roho. Roho ya mtu ndio inarekodi yale mambo ambayo yanatoka kwa roho, mambo ya wokovu, mambo ambayo unajifunza ya kweli, roho inarekodi. Wakati umetoka kwenye roho umerudi, ndio Paulo anasisitiza sana, enendeni katika roho, si ndio? Enendeni katika roho. So wakati umetoka kwa roho umeanza kuenenda katika mwili, so unataka kuniambia roho itarekodi mambo ya mwilini? Haitarekodi. So inapakia pale, roho itakuwa imepaki na kila ambacho ulikaa nacho. Wakati utarudi, ndio roho tena itaanza kufanya nini? Kurekodi. Tuko pamoja? Haleluya. Namna gani maisha yako unayafanya yawe ya mpangilio? Paul anasema mkiukomboa wakati. Ni namna gani mtu anafanya maisha yake yawe ya mpangilio? Ni kwa kukomboa nini? Kwa kukomboa wakati. Aha, ni kwa kukomboa wakati. Namna gani unaukomboa wakati? Namna gani mtu anaukomboa wakati? Tumesoma kwa Efeso. Namna gani mtu anaukomboa wakati? Unachasa maisha yako na hekima ya nani? Hekima ya Mungu. Au unachasa maisha yako unachasa maisha yako na hekima ya Mungu. Maanake nini? Namna gani unatembea katika hekima ya Mungu? Maana sasa utachasaje maisha yako na hekima ya Mungu? Swali linabaki, tunabaki na hili swali ama swali lingine linajitokeza. Namna gani utatembea katika hekima ya Mungu ama hekima ya kimungu? Sasa hapo ndio tunaenda kuangalia. Hebu nisomee mstari wa 7 tukimalizia. Mstari wa 7 wa 17.
Mstari wa 17 unasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
bali mfahamu mpate kujua ni nini iliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. So ni kwa sababu umekomboa wakati. Ukishakomboa wakati unaambiwa usiwe nani? Usiwe mjinga, bali ufahamu nini? Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya nani? Ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Tusipojifunza kweli kinakaubaka, tutakuwa yani tusipokuwa serious. Elewa kwamba tusipokuwa serious, tusipokuwa na bidii kwa kujifunza hii kweli, kumbuka kwamba mbinguni ama kitakachopimwa baada ya haya maisha ni mwendeleo wako wa kiroho na hakuna kitu kingine. Ni mwendeleo wako wa kiroho, mambo uliyofanya kwa sababu yanahusiana na roho. Haleluya. Ndio sababu mbinguni ama baada ya haya maisha hautakutana na maisha mengine. Oh, huko duniani ulikuwa tajiri, sijui ulikuwa unafanya nini. Hapana. Tuko pamoja. Haleluya. Haya, si brother wetu anataka kiti. Hello.
Yes.
Baada ya haya maisha atakiona hicho kiti kule. Sasa tuseme tu kweli, atakiona. Yes. Utakuta ona kama uliongoza watu kwa mjibu wa hicho kiti ni tofauti vile utaongoza watu ukiwa kwa hicho kiti ni tofauti vile utaongoza watu ukiwa kwenye pande ya mambo ya Mungu, si ndio? Wewe enda kwa mkutano ya siasa, hapo Bwana Yesu asifiwe, tufungue injili, hapo anze kuhubiri, atatoka mmoja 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 mmoja. Anataka ukiingia uambie maendeleo ni nini umefanya, nini unaenda kufanya, tuko na njaa, utupe kitu, utupa. Ala. Sasa unaenda hapo unaanza kuambia, nakwambia Bwana karibu hivi anakuja, fanyeni hivi. Watafanya wakingojea tu. Au kuona kwani wewe ulikuwa unakuja kuhubiri injili? Unless utone tone ka injili ukitundika ndani, lakini unarudi unawapea cha kwao. Haleluya. Haleluya. Si Kaisari mpe cha kwake. Haleluya. Sasa hata kama utaongoza watu vizuri, Hiyo haitakuwa na record kwa Mungu, kwa sababu uliwaongoza kwa mujibu wa hicho kiti. So maana kinachorekodiwa ni kila ambacho wewe, ni kama mfano tuko kanisani tunatumikiana, si ndio? Tunatumikiana, tunajengana, namjenga mwamini, natoa neno la maarifa, natoa neno la hekima, naenda namuombea. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nawapa huo mfano ili mpate ule mfano vile ulivyo. Maisha yako ya kiroho ndio yanakuwa recorded, lakini nje ni kama ule mtu kama ati unafanya kazi nzuri. Ndio sababu hata ukisoma kwa Biblia, mwamini, Biblia inasema tusaidiane ndugu kwa ndugu, si ndio? Niseme hivi, hakuna faida yoyote kwa Mungu kama kanisa mumeenda kwa street, mnakawa vyakula kwa watu wapitaji, mkiwakawia maskini, mkikawia watu. Lakini at the same kanisa, hilo hilo kanisa ambalo limetoa chakula linakawa, kuna mwamini hana rendi ya nyumba, kuna mwamini hana chakula, mwingine hata juisi deni la nyumba limejaa na pesa zinakawa kule. So huoni kila unafanya ni hypocrite. Huo ni unafiki unafanya. Watu unaoanza na wao ni nini? Ni wa nyumbani mwako, kanisa. Mwamini yako hapa hana chakula, wewe unaenda unampa mtu asiyemwamini. So hata Yesu anaposema nilipokuwa mgonjwa mlikuja kunitembelea, anazungumzia baina yetu sisi kama watu wa nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Haya, je, kumsaidia mtu mwingine ni mbaya? Sio mbaya, ni vizuri zaidi. So tu ona, hebu nikuulize, mtu wa nje ataona mfano ndani ya kanisa na atasema kweli kanisa lina Mungu. Lakini kanisa limeondoka kukawa nje, na kuna majirani wako mnakaa na wao, wanaona vile ulivyo, maisha ni duni, mwenyewe hata kufaa ni ngumu, unalala njaa, alafu waone na kanisa lenu ndio linakawa chakula, watasema Mungu yuko hapo? Yeah. Wanafaa waone vile mnasaidiana. For example, wakati ambapo Paulo kulikuwa na njaa Yerusalemu, Paulo aliamuru kwamba kanisa lifanye changizo, kila mtu atoe kitu kwa wiki, anatoa kitu anaweka, waweke pamoja. Alisema wapelekee waamini walio Yerusalemu ambao hawajajiweza, wale ambao wanapitia maisha magumu. Hivyo vyakula ilikuwa vyao. Soma Matendo ya Mitume uone. Walikuwa wakileta chakula, watu walikuwa wanauza viwanja, wanauza vitu, wanaleta pesa. Biblia inasema walikuwa wanaleta miguuni mwa mitume. Au unajua shida yetu ni moja tu. Watu wanasoma waleta pesa kwa miguu ya mitume, alafu wanafikiria tuwekange pesa kwa miguu ya wachungaji. Not that. Hivi kama walileta pesa ama zile hela kwa miguu za mitume, swali linabaki, miguu katika ulimwengu wa roho zilikuwa zinaashiria nini? Si ndio? Miguu inazungumzia utawala, inazungumzia kama uongozi, manake ama mamlaka. So maana umiliki, manake mitume ndio walikuwa ndio msingi wa kanisa, mitume wale. So manake walileta zile hela kulingana na uongozi, vile mitume wameongoza, yani wamewapa utaratibu. Haleluya. Walitoa kulingana na utaratibu wa mitume. Hawakutoa vitu mafundisho nje. Ni kama kusema tunatoa kulingana na utaratibu wa kanisa letu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So Biblia inasema walipokuwa wanaleta, kila mtu alikuwa anakawia, anapewa kulingana na uhitaji wake. Na Biblia inasema hakuna hata mtu mmoja halipaki na uhitaji. Haleluya. Lakini kanisa leo
Na haina maana ile wakati hakukuwa na children's home. Haina maana hakukuwa na children's home, mbona hakuwatuma wapelekea children's home?
Kwa nini Paulo hakusema wapeleke children's home? Unajua ni vibaya sana mmeenda kwa street mnamulikwa na TV mkionyeshwa, mnatangazwa kanisa la God's Glory Believers Community Church linatoa msaada kwa street Kangemi, nini Kawangwa, nini ka town Tao Nairobi. Alafu tukija kanisani kuna mtu hapa ana njaa, ana teni, maisha yamemsukuma. So wewe huoni tunachokifanya, tunajaribu kuattract watu, kuwapendeza watu kwa nje, lakini ndani tumeoza. Wa kwetu wanalala njaa.
Kanisa Haijalipwa.
Kanisa lina deni na nyinyi mnakawa hela nje.
Kuna vyombo hata hazijanunuliwa.
Kuna mtu hana kazi, badala muende kumfungulia biashara, hela hizo mnatoa mnakawa nje. Huyo mnayempatia mmempatia, yeye ameenda. Asanteni, asanteni sana, ameenda za kwake. Wale ambao utapaki na wao ni wale ambao ni wa nyumbani kwako, watakuangalia, tunahitaji. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So walio nje wataona mfano na watasema hakika hao watu wana Mungu. Haleluya. Maana hilo kanisa wana upendo. Ndio watu waseme wana upendo. Si wanaona vile mnashirikiana. Hakuna mtu analia, kila mtu ako sawa, kila mtu anafurahia, ai, kanisa lina upendo. Yaani hao watu wanapendana. So kwa namna hiyo huo upendo utatoka wapi? Nje. Sasa hata wakati ambapo ninakupatia nikikwambia ninakupatia namna ambavyo huwa napatia kwa kanisa langu. Haleluya. Ya maana mfano nimetoka kanisani. So hata sasa hivi kuna watu wako hapa. Utakataa kupea mtu hapa hela, umetoka na pesa kwa mtu mwingine hela, hata hana wokovu.
Unajua hiyo kitu pastor umesema ukweli last week. Sijui ni last week ama ni wiki gani nilikuwa naambia Joshua kwa nyumba. Na si kumwambia, tunaona wewe umehubiri leo.
Yeah.
Nilikuwa namwambia unaona sasa tukikaa hapa kwa hii nyumba, nilikuwa nampea tu kama example.
Yeah.
Sasa mimi nikiwa na kitu nikose kumpea na niende nipelekee mtu mwingine wa huko nje.
Yeah.
Nikamwambia unaona Mungu akiniangalia hata nikimpea wewe wa huko nje ni useless.
Very good. Mpigeni makofi. Na hicho ndio kitu namaanisha. Yaani haya yote unayafanya nje, misaada ya nje, yeye haina rekodi kama vile ambavyo kila kinarekodiwa.
Hiyo ni useless.
Ulimsaidiaje ndugu wakati ndugu alikuwa hana amani? Ulimsaidiaje wakati ndugu alikuwa amekata tamaa? Ulifanyaje kumuhusu? Ama ulimsengenya?
I think kitu kingine pia tuelewe kwamba hatujaleta ubinafsi, lakini kwamba uangalie wale wa nyumbani mwako.
Eh? Yeah.
Mfano ni kama hapo unakuta hata siku ile nilikuwa naambia karama ni nani. Sadaka haiwezi fika 1000, lakini ukifuata watu baada ya kanisa wanakula pizza. Wengine wanakula sijui nini.
Very good.
Sasa unashindwa, mtu alitoa 20 bob akaenda kununua pizza ya 500. Unajua vitu vingine by the way it's not unashangaa.
Yeah, true.
Sasa ama mfano unajua na tumezungumzia pizza, maana pizza ndio watu wanapenda. Wengine masose, wengine pizza vipi.
Na hii inaweza simwa. Tumemaliza kwa sasa. Hii simwe.
So haina maana kwamba usikule, lakini at least angalia mambo ya muhimu. Anasema kwamba hizo sadaka za
Hata kwa hili somo litatusaidia kuona mambo ya muhimu.
sana, kuna mahali anazungumzia kwa.